Ninyi ambao umekwisha kuingia ukumbini, lakini kuwakaribisha pia wale ambao wanatufuatilia kupitia Wapo Radio FM hewani pamoja na mitandao yetu ya kijamii, Shalom TV Online, Shalom TV Tanzania na Bishop Gamanywa Facebook. Tulioko ndani ya ukumbi, naomba tuwakaribishe kwa makofi wanaojumuika na sisi. Karibuni sana. Hii ni pamoja na Channel 10. Nianze kwa kutoa tangazo maalum la kampeni ya Hakuna Lisilowezekana, ili nitakapoanza ujumbe nisirudi nyuma. Tangazo la kwanza ni kuhusu sikukuu ya Christmas. Ulimwengu mzima hivi sasa uko kwenye shamra shamra za mambo wanasema maadhimisho au kumbukizi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kuna mjadala na tunajua kihistoria hakuzaliwa tarehe 25 kwa sababu haijaandikwa katika Biblia alizaliwa tarehe ngapi. Lakini kinachotufanya sisi tusherehekee au tujumuike na ulimwengu unaosherehekea ni kwamba hakuna ubishi kwamba Yesu Kristo alizaliwa. Iwe alizaliwa tarehe ngapi, usiku gani, mwezi gani, lakini alizaliwa. Na kwa sababu haikuandikwa lini, wale waliotutangulia katika historia ya kanisa wakaona iwe ni tarehe 25 ndio iadhimishwe siku hii. Yesu hakuagiza hivyo, lakini sisi tunaposhiriki sio dhambi. Na ndio maana sasa napenda kutoa taarifa rasmi kwamba siku ya Christmas tarehe 25 tutakuwa na ujumbe maalum wa kugundua siri ya muujiza mkubwa upitao miujiza yote wa uzao wa Roho Mtakatifu, ambao ndio chimbuko la unabii wa kauli yetu mbinu ya hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kama ilivyoandikwa katika Luka 1:37. Nitatoa ujumbe wa kugundua siri ya muujiza mkuu. Baada ya ujumbe huo yatafuata maombezi maalum katika kusanyiko hilo la Christmas hapa hapa ukumbini BCIC Mbezi Beach, kwa ajili ya watu wote wanaotaka kupokea muujiza mkubwa kuliko miujiza yote, ambao mhusika ni Roho Mtakatifu mwenyewe atautoa huo muujiza. Na huu ni muujiza wa uzazi ule usiotokana na uwezo na mapenzi ya binadamu. Sasa ni muujiza upi? Usikose tarehe 25 siku ya Christmas kuanzia saa 4 mpaka saa 6 mahali hapa. Hilo ni tangazo la kwanza. Tangazo la pili ni sikukuu ya kufunga mwaka 2021 na sikukuu ya kufungua mwaka 2022. Kampeni ya Hakuna Lisilowezekana kuanzia wiki hii inaanza kuhamasisha, kuwatangazia washirika wa BCIC hapa makao makuu pamoja na jamii ya watu wote waliokoka na kubatizwa BCIC mwaka huu, na wote waliojazwa Roho Mtakatifu katika maombezi ya BCIC makao makuu, na wote waliofunguliwa na kupokea miujiza mbalimbali na walioshiriki huduma za maombezi katika BCIC Mbezi Beach katika mwaka huu. Wote mnaalikwa kwenye mkesha wa shukrani wa kufunga mwaka huu wa 21. Itakuwa ni saa 2 usiku mpaka saa 6 kamili usiku tutakapokuwa tunauaga rasmi. Na kisha tutakuwa na ibada ya shukrani ya kufungua mwaka mpya 2022 saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tafadhali zingatia matangazo haya, wajulishe na wengine kushiriki, kwa sababu hizi ndizo siku kuu maalum ambazo kila mwenye kutaka kumaliza vema mwaka na mwenye kuomba neema ya kuona mwaka lazima ashiriki katika ibada hizi, na zinakuwa ni za shukrani na matoleo maalum ya shukrani, kwa sababu ndivyo Mungu anavyotarajia kwamba mwaka mzima pamoja na mapito yote na changamoto zote bado upo. Sasa ili uendelee kuwepo, shiriki katika hizo siku maalum. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo ni muhuri wa Roho Mtakatifu. Muhuri wa Roho Mtakatifu. Muhuri wa Roho Mtakatifu. Muhuri wa Roho Mtakatifu. Nikupe tu tafsiri ya msamiati huo kabla sijaingia kwenye ujumbe wenyewe. Muhuri ni tafsiri yake ni umiliki au kitu kinachotumika kwenye manunuzi yaliyokamilika au utambulisho au usalama wa kitu au halali au thamani au mamlaka. Kwa Kigiriki siphragis ni maana yake ni kupiga muhuri kwa usalama au kuhifadhi. Kwa hiyo kutiwa muhuri kunaashiria umiliki na usalama kamili unaobebwa na uthibitisho wa mamlaka kamili ya mmiliki. Sasa kihistoria, chimbuko la matumizi ya muhuri kihistoria, utakumbuka ujumbe unaotuongoza kwenye Waefeso sura ya kwanza 13. Waefeso sura ya kwanza 13 ndipo ambapo andiko letu linatuongoza hapo, ambalo linasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatajwa kama katika mstari huu kama amana au muhuri. Roho Mtakatifu anatajwa kama amana au muhuri ndani ya mioyo ya wanaompokea Yesu Kristo kuwa chini ya mamlaka yake na awe mwokozi wao. Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu juu ya watu wake ambao yeye anawamiliki. Kama nilivyosema, neno la Kigiriki lililotafsiriwa katika vifungu hivi linamaanisha muhuri wa Roho Mtakatifu kuwa ni ahadi, na ahadi hii ina maana ya sehemu ya pesa ya ununuzi au mali iliyotolewa mapema kama dhamana kwa wengine. Kipawa cha Roho Mtakatifu kwa waaminio Ni malipo ya awali kwa ajili ya urithi wetu wa mbinguni ambao Kristo ametuahidi na kutuwekea salama toka aliposulubishwa msalabani. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ametutia muhuri, ndio maana tunahakikishiwa wokovu wetu na hakuna awezaye kuvunja muhuri wa Roho Mtakatifu. Sasa nielezee chimbuko la matumizi ya muhuri kihistoria. Kwa nini ikaandikwa hivyo katika waraka kwa Waefeso? Efeso kihistoria, karne ya kwanza enzi za Yesu, ilikuwa ni mojawapo ya vituo vya kibiashara, vituo vikubwa vya kiulimwengu vya kibiashara siku hizo, na bidhaa kutoka nchi za mashariki zililetwa Efeso ili kupakiwa melini ziende baharini toka hapo hadi Roma au miji mikuu mingine ya Ulaya. Kwa hiyo Efeso ulikuwa ni mji wa kibiashara wenye shughuli nyingi, na kila mara ulijaa wafanyabiashara kutoka Roma na maeneo mengine makuu. Sasa wafanyabiashara hawa walikuwa wakinunua bidhaa zao huko kisha kuzisafirisha kutoka Efeso hadi ulimwengu wa magharibi. Yaani hapo ndipo paliitwa mashariki ilipokutana na magharibi. Na wakati wa kununua bidhaa walikuwa wakizipakia kwa ajili ya kusafirishwa kwa kuzipiga muhuri wa umiliki wao kwenye bidhaa hizo, ili zikisafirishwa mpaka kwenye bandari ya Kirumi ya Putelio au Puteoli na kutambuliwa kwa kutazama muhuri, na ndipo zinachukuliwa na watumishi wa wafanyabiashara husika. Kwa hiyo muhuri ulikuwa ni ishara ya umiliki wa bidhaa na utambulisho wa mali za waliopakia biashara hizo au bidhaa hizo melini kutokea Efeso. Sasa naomba usikilize kwa makini. Kwanza mpaka hapo umenielewa? Umeelewa? Hebu muangalie rafiki yako kule na kushtuka kwamba umeelewa kweli. Anasemaje? Maana hapa usipoelewa hapa mambo mengine yatakayofuata utatoka hapa. Muhuri ulitumika katika maeneo mengi, lakini kwenye Waefeso unatambulika kama kitu cha kuweka uthibitisho wa utambulisho wa bidhaa hizo ni mali ya nani, ili zikifika Roma wale watumishi wa wale walionunua wafanyabiashara kule Efeso wakapakia kule Efeso wanaangalia mihuri. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa kwa nini sasa Roho Mtakatifu anaitwa muhuri? Roho Mtakatifu ni kipaji cha Roho kinachochukua nafasi ya muhuri kuwa sisi tumenunuliwa. Tumenunuliwa. Kila mtu aliyesikia injili ya wokovu akatubu kwa toba ya dhati na kutii na akabatizwa kuwa chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, huyo mtu amenunuliwa na Yesu Kristo. Kama wafanyabiashara walivyokuwa wakinunua bidhaa na kuzitia muhuri kwa ajili ya kuzisafirisha kwenda Rumi, kila mtu anayempokea Yesu Kristo na wokovu wake, Roho Mtakatifu anatumwa kwake, akae ndani yake, afanye makao ndani yake, akiwa ni muhuri wa huyo mwamini, na kwamba amenunuliwa na yuko safarini kwenda bandari ya nyumbani. Tunaelewana? Ndiyo maana katika Efeso 4 mstari wa 30 anasema, yani Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 anasema, basi msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Hata siku ya ukombozi. Tutaiona hiyo siku ya ukombozi inavyokwenda kutimia. Kipaji cha Roho Mtakatifu ni muhuri kwamba sisi duniani ni wasafiri. Hapa kinachotangazwa ni unyakuo. Unaposafiri maana yake unatoka mahali kuelekea mahali. Bidhaa iliponunuliwa Efeso na kutiwa muhuri na mmiliki, ilikuwa kwenye meli na kupelekwa Rumi. Ilipofika Rumi bandarini, ilitambuliwa kwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Ndipo ilichukuliwa na mwenye mali, kwa kuwa alikwisha kuilipia gharama yake na kuwa mali yake. Kiroho na sisi tumetiwa muhuri na alama ya Mungu ya umiliki, na kwa sasa tuko kwenye safari ya kuelekea bandari ya nyumbani mbinguni. Tukifika atatupokea kwake kwa kuwa alitununua, na hapo ndipo ukombozi wetu utakapokamilika. Kwa hiyo Paulo kwa Warumi alizungumza jinsi ambavyo viumbe wote wanaugua na kuteseka pamoja wakingojea udhihirisho wa wana wa Mungu, yaani ukombozi wa miili yetu. Kinachozungumza ukombozi wa miili yetu katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21. Wafilipi 3 sura ya 3, Wafilipi 3 yani sura mstari 20 mpaka 21. Filipi 3 20 mpaka 21. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wakati huu Roho Mtakatifu ndiye muhuri wetu na tegemeo la urithi wetu wa mbinguni. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu na mafundisho yake na uwezo wake wa kuongoza kwamba sisi ni muhuri na kuthibitishwa mpaka siku ya ukombozi, tena ukombozi kamili na huru kutokana na uharibifu wa dhambi na kifo. Kwa sababu tuna muhuri wa Roho mioyoni mwetu, yani Roho Mtakatifu yuko ndani ya mioyo yetu, wale mliompokea Roho Mtakatifu, tunaweza kuishi kwa furaha Tukiwa na uhakika wa mahali petu pa uhakika katika wakati ujao ambao una utukufu usio na ukomo wa kuwaza. Kwa hiyo hivi sasa utukufu na furaha ya kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu ni kionjo tu cha utukufu na furaha ya urithi kamili, yani unaotungoja tutakapofika kwenye bandari ya nyumbani. Ndio maana ya siri ya wimbo huu, tuonane milele bandarini kule. Nyimbo na tuziimbe tena zalivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni kuonana milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Naomba tuuimbe huu na naongoza mwenyewe, kwa sababu nataka ujumbe leo uelewe wa kupigwa muhuri. Hupozwa kila aoshwaye kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie vya Yesu mbinguni milele. Tuonane milele, tuonane bandari
Ni kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, hata sasa hufurahia tamu yake mapenzi yale. Je, kwake tukifikiria kutofarakana milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, twende mbele kwa jina lake, hata aje Mwokozi yule, Karibisha kwake, tutawale naye milele. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Ubeti wa mwisho.
Sauti zetu tuinue kumsifu Mwokozi yule, ili watu wote wajue wokovu kwake milele.
Tuonane,
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Hey!
Endelea kusimama hapo. Hiyo ndiyo maana ya kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Unapompokea Yesu Kristo na kuwa chini ya mamlaka yake, ahadi ya Mungu, unatiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye si muhuri peke yake tu, lakini ndiyo meli inayotusafirisha. Tunatakaswa, tunahuishwa, tunabadilishwa, tunatengenezwa ili tufanane na raia wa mbinguni, ili tuwe na tabia, tuwe na sura ya Kristo. Tukifika mbinguni tutavikwa mwili wa utukufu alionao yeye.
Hallelujah.
Anayetunyakua ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yuko ndani yetu.
Yes.
Tumepigwa muhuri na yeye.
Yes.
Akishuka mawinguni tutanyakuliwa.
Ndio.
Waliokufa kwanza watafufuliwa, tulio hai tutabadilishwa miili yetu, tutavikwa mwili wa utukufu kama alionao Yesu.
Hey! Hey! Yes! Hey! Hey! Yes! Yes!
Tutakutana bandarini mbinguni, bandarini mbinguni, bandarini mbinguni, bandarini.
Yes! La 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 la. La kabashake. Yes. Yes. Hey! Yes.
Tusimame. Ndio maana tunaweka kipaumbele juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atupige muhuri katika roho zetu, ili atupe karama zote alizopewa, kuanzia hekima, maarifa, unabii, kupambanua roho, imani, uponyaji, miujiza, Sema kwa lugha, tafsiri za lugha, hizo ni tabia na nguvu za Roho. Tumepigwa muhuri kwa hizo ili tutembee duniani kama wasafiri ambao si wenyeji hapa. Haleluya, haleluya. Lakini lazima ukubali kutoa maisha yako kwa Yesu. Lazima ukubali kumpokea Yesu kuwa mwokozi wako, ili akiingia ndani yako akufanye kiumbe kipya. Ukifanyika kiumbe kipya, unapigwa muhuri wa kumpokea Roho Mtakatifu afanye makao ndani yako, uwe kiumbe kipya, utembee katika nguvu za Mungu kwa njia ya imani, tayari kwa unyakuo atakapokuja mawinguni. Roho Mtakatifu atakupaisha, atakubadilisha, atakuhuisha. Utasahau dhiki za duniani, utasahau majaribu unayopitia, utasahau kashfa ulizotukanwa, utasahau masingizio uliyofanyiwa. Tutakutana bandarini, tutakutana bandari ya mbinguni, tutakutana bandari ya mbinguni, tutakutana bandari ya mbinguni. Kama upo unayetaka kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wako leo kwa mara ya kwanza, ili upigwe muhuri wa Roho Mtakatifu, karibu hapa mbele. Kabla ya maombezi mengine, nataka nianze kuombea wewe unayetaka kuokoka siku ya leo kwa mara ya kwanza. Karibu hapa mbele mara moja, tukomboe wakati, maana wimbi la Roho Mtakatifu liko hapa kwa ajili ya kutupiga muhuri, kwa ajili ya kutupiga muhuri. Wewe unayetaka kuokoka, njoo hapa mbele. Karibu. Kama upo unayetaka kuokoka kwa mara ya kwanza, karibu. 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 Kuokoka ni sherehe. Kuokoka ni sherehe. Malaika wa mbinguni wanafurahi, wanashangilia. Mwenye dhambi moja anayetubu, malaika wa mbinguni wanashangilia. Mwenye dhambi moja anapotubu, ungana na wengine wote wanaotubu. Wote mlioko katika mitandao ya kijamii, Shalom TV Tanzania, Shalom TV Online, Facebook, wapo radio, wakati napoongoza hawa waliokuja hapa ukumbini kufanya toba. Nawe kama unataka kumpokea Yesu Kristo hapo ulipo, fuatia sala hiyo ya toba pamoja na hapa, ili ninapoomba maombi haya yakufikie na wewe mahali ulipo. Sisi ambao tuko hapa mbele, toba maana yake ni nini? Ni uamuzi wa ndani wa kubadili tabia na mwenendo kutoka katika mfumo wa dhambi uingie katika mfumo wa utakatifu, na atakayekusaidia ni Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo na kukiri kwa kinywa chake, nyosha mikono yako miwili wakati huu kwa ajili ya toba hii. Na wewe unatazama kupitia Shalom TV Tanzania, unasikia kupitia hapo radio, unataka kuokoka, sema maneno haya pamoja na hawa walioko ukumbini. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo nimesikia siri ya ajabu ya kupigwa muhuri na Roho Mtakatifu, na sasa ninayatoa maisha yangu kwako Bwana Yesu, unizae upya katika roho yangu, upige muhuri wa Roho Mtakatifu katika roho yangu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo nimesikia siri ya ajabu ya kupigwa muhuri kawa mtakatifu, na sasa ninayatoa maisha yangu kwako Bwana Yesu, unizae upya katika roho yangu, upige muhuri wa Roho Mtakatifu katika roho yangu.
Kuanzia leo nianze safari ya kwenda bandarini, bandari ya mbinguni.
Kuanzia leo nianze safari ya kwenda bandarini, bandari ya mbinguni.
Kuanzia leo nisiwe raia wa dunia hii, niwe raia wa mbinguni.
Kuanzia leo niwe raia wa mbinguni.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima tangu sasa.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Karibu Bwana Yesu.
Karibu Bwana Yesu.
Naomba sasa kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu, litukuzwe jina lako kwa roho hizi ambazo zimetubu. Asante kwa muujiza huu kwamba Roho Mtakatifu anawazaa mara ya pili katika roho zao, wanakuwa viumbe vipya. Ya kale yanaisha leo, wanaanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo na kupigwa muhuri na Roho Mtakatifu atakayewafanya kuwa na tabia za uungu, ili wakiwa safarini ya amani ya kuelekea mbinguni wawe wametakasika, wawe ni mali yako, wenye kufanana na wewe kama Yesu Kristo alivyosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tena jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata nafsini mwenu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, mtapata raha nafsini mwenu, mtapata raha nafsini mwenu. Raha inaletwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hallelujah.
Wakati huu ukiwa bado umesimama, naomba taarifa zako, majina yako mawili na namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano tunayokwenda kuyafanya kuanzia leo. Na baada ya ibada nitataka tukutane kwenye chumba cha wageni tuongee maneno machache kama mausia kabla ya kurudi nyumbani. Wewe uliye katika mtandao unayesikia kupitia hapo radio, namba ya mtangazaji na unaiona kwenye runinga, tafadhali tuma majina yako mawili ukisema, askofu, leo nimeokoka. Naomba tusimame tena kwa sababu maombi ya leo ni maombi tofauti.
Amen.
Ni maombi tofauti. Maombi tofauti. Maombi tofauti. Kama ulikuwa hujaipata hii siri kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri na kwamba yeye ndiye anayekusafirisha baharini, umenunuliwa, umelipiwa gharama na Yesu Kristo msalabani. Roho Mtakatifu ni down payment, ni malipo ya awali, kwamba siku atakapokuja mawinguni Bwana Yesu, muhuri uliopigwa wa kumpokea Roho Mtakatifu hapa ndio utakao kuthibitisha kwamba huyu naye ulimnunua. Roho Mtakatifu ndiye atakayethibitisha kwamba umenunuliwa, maana ametumwa kwako kukupiga muhuri, awe muhuri wako. Kama hujampokea Roho Mtakatifu, sasa hivi tunapokwenda kuomba, Roho Mtakatifu ni zawadi na ni ahadi, haombwi, anapokelewa kwa shukrani. Unamwambia Yesu asante, kwa sababu hii ni ahadi yake kwamba kila anayekuwa chini ya mamlaka yake atapokea Roho Mtakatifu. Aliwakataza mitume wasiende kokote mpaka wapokee uweza utokao juu. Alitaka wapigwe muhuri ili kila watakachokifanya kiwe kimethibitishwa. Tumejifunza kwamba tumekasimishwa mamlaka ya kutumia jina la Yesu, lakini mamlaka hii inatenda kazi kupitia Roho Mtakatifu ambaye ndiye muhuri ambaye tunapigwa. Kama ulikuwa huna hakika kwamba umepigwa muhuri, maombi haya yanayokwenda kufanya ni kumwambia Yesu Kristo, nipige muhuri, nipige muhuri wa Roho Mtakatifu, nipige muhuri wa Roho Mtakatifu, ili ijulikane kuzimu kwamba nimenunuliwa, nimenunuliwa, nimelipiwa gharama, nimelipiwa gharama, nimelipiwa gharama, nimelipiwa gharama. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, fumba macho yako. Roho Mtakatifu yuko hapa kukupiga muhuri kwa kadiri ya kiu ya moyo wako. Hata kama umeshajazwa, lakini kuna upako wa kupigwa muhuri unaoshuka juu yako katika maombi haya, katika jina la Yesu Kristo. Hivi sasa ninaomba kwa ajili yako sasa, alafu na wewe omba kwa sauti yako.
Ukimwambia Yesu, nipige muhuri, nipige muhuri wa Roho Mtakatifu, nipige muhuri wa Roho Mtakatifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mikono tumenyosha, tumesikia ujumbe wa ufunuo kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri wetu. Wengine tulikuwa tunajua kwa sehemu, wengine tulikuwa hatujui, lakini sasa tumeelewa kwamba tunahitaji utambulisho kwamba umetununua, ulishatununua, lakini sasa tupige muhuri, tupige muhuri wa Roho, tupige muhuri wa Roho, tupige muhuri wa Roho, tupige muhuri wa Roho. Natangaza hivi sasa Roho Mtakatifu yuko juu yako, anataka kufanya makao ndani yako, anataka kujaa ndani yako. Kama alikusha kujaa kwa sehemu, anataka kuongeza viwango vya kujaa. Sauti yako kwa Yesu Kristo ya shukurani ya kupigwa muhuri na Roho isikike kwenye kiti cha enzi sasa. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Yuko juu yako. Usione aibu, usijitazame kiungwana. Roho Mtakatifu yuko hapo uliposimama. Wewe sema, Bwana Yesu, nipige muhuri wa Roho, nipige muhuri wa